Ndugu zangu, mada yetu ya leo inasema zijue tabia ndoto za mtu aliyekumbwa na jini mahaba. Yaani zijue vitu hivyo, kwa sababu kuna mwingine amekumbwa na kitu hicho lakini hajui hata mwelekeo wake ukoje. Mimi tu leo nataka nitoe faida. Unaposikia jini mahaba ni kama majini wengine walivyo, isipokuwa huyu jini mahaba alikuwa miongoni mwa wale majini wengine, isipokuwa ameharifu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ameharifu amri za katika koo yao. Kwa hiyo katika koo wamemfukuza, anatangatanga, hana pa kuelekea. Anapotangatanga hana pa kuelekea, ndiyo anafika mahala anawasumbua sasa watu, anawavamia watu. Anapowavamia anawatia misukosuko aina mbalimbali, anawapa manuksi aina mbalimbali, anawapa misukosuko ya maradhi. Lakini vile vile huyu jini mahaba huyu, unavyomuona tabia anayoifanya katika njozi zake, anaweza akakuletea huko baharini unaogelea, anaweza akakuletea njozi za ajabu ajabu tu za kutishatisha, la za mapenzi mapenzi kadha kadha, kwa sababu ndiyo kawaida yake. Jini mahaba ni jini, ni kana kwamba kwa sababu ameshafukuzwa kutoka katika koo yake, kwa hiyo amekuja mtaani anatangatanga, ndio anakuwa jini muasherati. Yani anakuwa shetani muasherati, ni mzinifu. Na asilimia kubwa unaposikia mahaba manake ni mzinifu. Yani iko hivyo, jini mahaba ni mzinifu. Ni sana sana wewe pengine uko na mwanao nyumbani, alafu kisha mwanao kafanya kosa ukamfukuza nyumbani, anatangatanga mtaani, hana pa kuelekea. Na ndivyo ilivyo. Kama ni mtoto wa kike kinachofuata ni nini? Fikiria we mwenyewe. Na kama ni mtoto wa kiume kinachofuata ni nini? Fikiria we mwenyewe. Nataka nikupe ufafanuzi katika namba 2 inayokuja ya ujue siri ya jini mahaba namba 2. Hiyo jini mahaba namba 2 ndio itakupa ufafanuzi mzima ili ujitambue. Je, na we humo katika hilo? Salamu alaikum.